Karibu kwenye awamu ya kwanza. Kwenye awamu ya pili nitakuwa na mjadala ambapo hii leo nitakuwa nazungumzia afya ya uzazi na vilevile usafi wa hedhi. Tutakuwa na wataalamu hapa studioni na wahamasishaji kuhusiana na afya ya uzazi, watakuwa wanatueleza mengi zaidi kuhusiana na mada hiyo. Lakini kwa sasa tuanze kukutaarifu na taarifa, na ni kwamba baadhi ya wazee wa jamii ya Sabaot katika eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wametoa wito kwa Wizara ya Mazingira kutoa suluhu ya kudumu dhidi ya kukata ama kukatwa kwa tawi la mti wa Mkuyu katika shule ya msingi ya Toroso. Wazee hao wanadai kuwa wanafunzi wako kwenye hatari ya kuvamiwa na nyuki ambao wamegeuza eneo hilo kuwa makazi yao, kando na tawi la mkuyu huo kutapakaa shuleni humo kinyume na sheria za Wizara ya Elimu. Wanasema mti huo wenye utata wa mila na desturi ya jamii ya Sabaot ni sharti uangushwe kama wazee wa zamani walivyokubaliana ili kuwepo amani ya kudumu eneo la Mlima Elgon. Aidha, wanasema huenda wananchi wakaangamia iwapo mti huo utaendelea kuwepo kwenye shule hiyo, ikidaiwa ni sharti wazee wafanye tambiko kabla ya watu kutoa eneo hilo.
In what environment? Iko kwa compound ya shule. Watoto wanachezea hapo. Nyuki iko hapo juu. So that is a life bomb. Jana the head teacher amekuja kwa ofisi, ameuliza mkubwa, hii miti imeanguka na ni hatari kwa watoto ya watu. Na iwapo tukifuata sheria ya Education Creation Act, hiyo miti saa hizi ikipika mtoto ya mtu, madam atabaki hapo kama teacher, ataongea akiwa wapi? Kwa cell Bungoma.
Kung'oa kwa hiyo miti inaruhusu sisi tuwe na watu ya amani, na ndio unaona tumesema ya kwamba hatutaki umwagikaji wa damu tena. Wacha ikome ile ya 1992, 1892 sikakuja, tungefanya 1992 ikakataliwa, ndio tukamwaga tena damu. So 207 ikageukia sisi wenyewe wa support, si tulipigana, si tukamwaga damu. So tuka nasema hiyo miti iking'olewa, hiyo umwagaji wa damu haitakuwa, kwa sababu wazee waliweka pale laana yao na wakaenda.
It is a thing once it is done, hii ndugu yangu mgogoro itafanya nini? Itaisha. That spirit ambaye inasunguka sisi Mount Elgon itapotea.
Laana ya pili kwa hiyo miti, au utaenda pale na panga wakate tu hiyo miti, utakata miti yoyote. Kuna mtu wa Kenya Power alijenga hii high voltage cable. Walipojaribu kumwambia akasema alimu na tuambie nini uji ile mambo ilipita na kata kashika power saw karrrr, miti ikaenda chini. Hakulala kama akaamka kesho. Alienda. Yule mzee alipewa kuchunga hiyo miti. Kesho yake pia akaenda. So tunapoongea hivi ile miti imeanguka, hiyo branch imeanguka hapo chini, mtu ataenda kata kwa on his own risk ama on her own risk.
Tuzidi kukutaarifu kadri muhula wa tatu unavyoendelea, shule nyingi.